Yes, basi karibu sana mpendwa mtazamaji wa channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami Mchungaji Peter Shama Njihia wa Greater Works International hapa Utawala, Kenya. Nasema Mungu akubariki popote unaponitazama. Malengo na madhumuni ya channel hii ni kutafsiri ndoto zako kwa mujibu wa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio standard ya maisha yetu. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kunipata live ama mara ya kwanza kupata channel hii, basi naomba uweze kusubscribe, uweze kulike na hata kucomment, na kumbuka kushare channel hii kwa marafiki zako wanaosumbuliwa na ndoto lakini hawaelewi maana yake. Hebu eneza Injili kwa kuweza kushare clip hii. Kumbuka kubonyeza hiyo kengele iko hapo juu na ukaweke on, ili wakati wote napoingia live YouTube watakuwa wanakutumia notification. Naomba tukaweze kuomba ili tukaweze kuanza. Baba, asante kwa nafasi ambayo umetupa tunapoendelea na series hii kuhusu ndoto ya ng'ombe. Kuota na ng'ombe inamaanisha nini? Wasaidie watu wako kuweza kuelewa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Nimekuwa nikifunza kuhusu ndoto, kuhusu ng'ombe. Tumekava vitu vingi ambao huwa unaziona kwenye ndoto yako. Kwa mfano tumeangalia ukiona ng'ombe amefungwa inamaanisha nini? Ukiona ng'ombe mweusi kwa ndoto inamaanisha nini? Ukiona ng'ombe akiwa ndani ya nyumba yako inamaanisha nini? Na nafikiria hapo ndipo tuliweza kuachia jana, ambapo nasema kwamba unapoota na ng'ombe ndani ya nyumba yako anamaanisha roho ya uoga, ni spirit of fear, inamaanisha spirit of disappointment, kumaanisha kuna hali ya kuvunjika moyo inakuja mbele yako usipoomba. Utavunjwa moyo kwenye mahusiano, kwenye biashara na kadhalika. Pia nikasema kwamba ni roho ambao inaharibu habari njema. Imeonekana habari njema inakuja kwako, adui anakuja kupitia njia hii, ng'ombe ndani ya nyumba, sio nje, ndani ya nyumba yako, basi inaharibu habari yako njema, inaharibu muujiza, mabaraka uliokuwa ukitazamia. Kwa hiyo leo hii nataka tuangalie, ukiota ng'ombe anamuua mtoto, ng'ombe anamuua mtoto, inamaanisha nini? Ukiona ng'ombe anamuua mtoto, mtoto anasimamia nini? Awe ni mtoto wa binadamu, awe mtoto wake mwenyewe, inasimamia nini? Inasimamia kwamba adui anajaribu kukupinga, anajaribu kukuzuilia usiweze kuwa na amani na furaha maishani. Ukiona anamkanyanga mtoto, anamuua mtoto wako, mtoto wa kibinadamu, mtoto wako, inamaanisha adui anakupinga, hataki kuona maisha yako ukimfurahia mwanao. Meaning huyu mtoto atakuwa akiwa mtu mzima atakuhangaisha, hautapata amani. Aidha atakusumbua kwa magonjwa, utaishi huna raha, huna amani. Kwa hiyo hii ndoto ni hatari. Sijui kama tuko pamoja. Kama wewe ni mwanaume umeota na ng'ombe akimkanyaga mtoto, anamuua mtoto, ina maana gani? Ina maana kile unachofanya, biashara unayofanya haitafaulu, kazi ya mikono yako haitafanikiwa, jitihada, bidii yako ni bure. Kwa hiyo kama umeota ndoto hii, unahitaji kuwa mwangalifu. Kama we ni mama mjamzito na umeota ndoto hiyo, ni rahisi sana ukapitia operation, ni rahisi sana ukampoteza mwanao aliye tumboni, ama ukapitia complication nyingi. Usipuuze ndoto zako.
Je, umewahi ota ng'ombe anajifungua? Kwenye ndoto unaona ng'ombe akijifungua. Watu wengine wanasema ng'ombe anazaa. Umewahi ona ng'ombe akizaa? Ng'ombe anajifungua? Nini maana yake? Inamaanisha unaelekea kufanikiwa. Inamaanisha utafanikiwa maishani, unaelekea kufaulu. Mungu anaenda kukufanikisha. Unaenda kuexperience a great reward. Utapata thawabu kubwa sana. Kile unachofanya, biashara, taja lolote lile, utafurahia. Iko na thawabu kubwa mbele yako. Kuna great reward mbele yako. Kuna great reward mbele yako. Inakuonesha kuna kibali. Unaenda kupata kibali. Mungu anakupa kibali. Mungu anakufanikisha. Mungu anakupa kibali. Kama umeota ng'ombe anajifungua, basi jiandae kwa kibali. Jiandae kwa kupata kibali. Kibali kazini, kibali kwenye biashara, kibali ofisini, kibali kwenye familia, hata kibali kwa ndoa yako, kibali kwenye masomo. Ni kibali, favor. Mungu anakupa amani. Hiyo ndoto inakuonesha Mungu anaenda kukupa amani. Jambo lingine ni kwamba inakuonesha Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kwa maisha yako. Kuna mambo makubwa sana ambao Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako. Kama umewahi ota ndoto hii kuhusu ng'ombe, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Mambo makubwa kwenye jamii, mambo makubwa kwenye biashara yako, mambo makubwa kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako. Unaenda kuona mambo makubwa ambayo yanaenda kufanyika. Ya mwisho, umewahi ota ng'ombe amejisaidia, ameenda haja aidha kwa mguu wako ama alipokuwa anajisaidia, labda aligonga kinyesi chake na mkia ikaja ikakuangukia kwenye mwili. In other words, umeota ng'ombe amejisaidia kwa mwili wako, aidha imekurukia, iwe ni mkojo wa ng'ombe, iwe ni kinyesi, umeona tu imekuangukia kwa mwili. Inamaanisha nini? Ni hatari kwako. Hii inakuonesha kuna alama za kishetani zimewekwa kwa mwili wako. Hiyo ni demonic marks, ni alama za kipepo, ni alama za kishetani zilizowekwa kwa maisha yako. Unahitaji kupigana. Ya pili inaonesha kuna pazia wamefunika maisha yako na gauni la kichawi. Kuna evil garment imewekwa kwa maisha yako, na gauni la kichawi, vazi la kichawi linapokuwa kwa maisha yako, hata kama una bidii namna gani, hata kama una ujuzi namna gani, hata kama una masomo namna gani, inakuzuilia kufanikiwa. Mahali ambapo bidii yako inatakikana haionekani. Unaenda kuapply kazi, uko na qualification yote, wanakuambia uko overqualified, ama unaambiwa ya kwamba hamna kazi, unaambiwa kwamba hawahitaji grade yako, lakini unakuja unakuta wale ambao mko sawa pamoja, I mean, makaratasi zenu za fanana, wanachukuliwa kazi, unaachwa. Maana kunalo vazi la kichawi. Kama ni binti unakuta kwamba rika zako wanaolewa, mumesoma, we labda ni mrembo kualiko, lakini unakuja unakuta wewe hauolewi, unabaki pale pale, unaishi ukilia, unaishi na majuto, kwa sababu kunayo vazi la kichawi uliovalishwa. Wengine wanafaulu, lakini wewe hufaulu. Kuna vazi la kichawi ulilovalishwa. Alafu pia inaonesha Inakuonyesha pia utapitia kipindi cha ugumu wa kifedha. Hela, kifedha utapitia ugumu. Kuna ugumu mkubwa sana kwenye uchumi wako, unahitaji kuwa mwangalifu. Na pia inaonyesha kwamba kwenye mahusiano yako ya ndoa utateseka, kwenye ndoa utateseka, unahitaji Mungu akusaidie. Na jambo lingine inakuonyesha unafatwa na roho ya aibu. Kuna spirit of shame inafata maisha yako. Kuna roho ya aibu inafuatilia maisha yako. Aibu popote pale, utakumbwa na aibu usipoangalia. Na ya mwisho, unapoota ng'ombe kajisaidia kwa mwili wako, ama mavi, kinyesi cha ng'ombe imeruka kwenye mwili wako, mkojo, inakuonyesha kwamba utapitia roho ya kukatalika. Rejection spirit itakufata. Utapitia kipindi kigumu cha kukatalika maishani. Kwa hiyo usiwahi puuza ndoto zako. Mimi husema hivi, maisha unayaishi leo ni matokeo ya ndoto ambazo umekuwa ukiota. Chunguza maisha yako vizuri, angalia maisha yako, angalia ndoto ambazo umekuwa nazo kwa miaka mingi, utakuta ni matokeo. Maisha unaishi leo ni matokeo ya ndoto hizo. Kwa hiyo usipuuze ndoto unazoziota. Hizi ndoto zina maana, ndoto zina maana. Kwa hiyo nakuombea Mungu akusaidie, naomba Mungu akurehemu unapofuatilia mafundisho haya. Mungu akusaidie. Hadi kipindi kijacho, huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International, Home of Signs and Wonders pale Nairobi Utawala. Jiunge nami kipindi kijacho kwa neema na majaliwa ya Mungu. Shalom, kuwa na siku njema hadi kipindi kijacho kesho. Mungu akubariki masaa kama haya. Amen.